Sasa wako wengine ambao nimezungumza hapa wanahujumu tu miundombinu. Umeme mtu akipanda pale akakata waya ule, atawatoa watu wengi kwenye umeme. Wale wananchi hawatajua mwizi, wao wanamjua TANESCO amekata umeme. Tawapeni mfano, kati ya mwezi Novemba, Oktoba mpaka Novemba mwaka huu, matukio ya kuhujumu miundombinu, kuiba nyaya, kuiba mafuta ya transformer, yako matukio 23. Maana yake ni kwamba haya matukio wakati yanatokea ndani ya kipindi cha mwezi mmoja, kuna watu walikosa umeme, walikula hasara. Kuna watu walikuwa wanachomelea, waliacha kuchomelea. Kuna watu ambao walikuwa wananyoa watu wakaacha kupata fedha. Hasara hiyo ni kubwa kuliko fedha ya mtu anayoipata. Ukiangalia Julai 2023 mpaka Septemba mwaka huu, matukio 35 ya uharibifu wa miundombinu ya watu wanaoiba. Na bahati mbaya sana, kuna picha zingine naletewa, naangalia mtu mmoja anaiba transformer, amepigwa shoti, amekufa, amepoteza maisha. Juzi kule Kisambule, mkoa wa Pwani, Mkuranga, na bahati nzuri mkuu wa mkoa huyu yuko hapa. Tumekuta Mtanzania mwenzetu ana shehena kubwa ya nyaya ambazo anaiba. Sasa sijui anaiba au ananunua kwa wezi, amezihifadhi pale. Na mle ndani hatujakuta waya peke yake, tumekuta mataruma ya reli, nyaya za SGR. Wakati fulani SGR inaharibika, watu wanatukana serikali, lakini kuna kajitu kamoja mahali fulani kwa tamaa yake kameamua kwenda kuiba miundombinu ile kwa ajili ya kujinufaisha kwa fedha kidogo. Kazi hii hatuwezi kuachia polisi peke yake. Kazi hii lazima iwe yetu sote. Leo zitawekwa hapa bilioni 513, ni mabilioni ya fedha nyingi. Itokee tena mtu mmoja kwa tamaa yake anakwenda kuiba miundombinu hiyo, kazi hii tutakuwa hatuna maana tunayoifanya. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani, kwa kuwa huko hapa na waziri wa mambo ya ndani huko, nataka kuona yule bwana mwenye godown ambaye ameiba miundombinu hii, hatua za kisheria zinachukuliwa kwake ili iwe fundisho. Mimi sitaki kuingilia mambo ya uchunguzi, acha yafanyike, lakini nataka nione haki inafanyika kwa Watanzania wanaokosa nishati kwa sababu ya tamaa ya watu wachache.